Kushoto ambayo ilitua kwenye mbavu za Musa Banja na kumpeleka chini. Ilikuwa ni left uppercut. Uppercut ya mkono wa kushoto au mkono mbele wa Dulla Mbabe.
Na ukirudi nyuma ilianza hapa. Ilianzia hapa. Na kabla ya hii kuna moja ilianza nyuma.
Yes.
Ikamshtua. Ndio akakimbilia kuja piga.
Hii ndio ya mwanzo, ilikuwa right uppercut ya mwanzo ilimpeleka chini.
Kulikuwa kuna moja. Kabla ya hii kuna right uppercut ilipigwa hapo hapo kwenye bodi.
Yes. Yes.
Hii ilikuwa ni ya pili.
Ya pili ambayo imeweza pale ni left uppercut au left head uppercut ambayo imetarget eneo la mbavu la Musa Banja na kumpeleka Musa Banja chini na kupelekea mwamuzi kumaliza pambano na hivyo kumfanya Dulla Mbabe kushinda kwa KO.
Tumsikize wasiwasi mambo.
Mtu kapigwa na kitu kizito, utadhani kuna wimbi lilimpiga katika bahari ya Hindi au mchanga wa pwani, gunia zima tumboni. Ilikuwa ni katika raundi ya kwanza, zikiwa zimetumika dakika 2 sekunde 15, mpinzani akakaa. Kwa mantiki hii, mshindi wetu sio mwingine ni kutokea kona nyekundu, Abdul.